Ukuaji tu.
Okay.
Yeah.
Ukuaje? Sasa hivi umekuwa ndio maana haufanyi vile ambavyo ulikuwa unafanya mwanzo.
Nisiingie into details sana. Kila kitu kina sababu yake. And na hii ndio sababu ya sisi kuwa sasa hivi hivi. Lakini haya mambo sijui ya tumeachana, tupo pamoja, tumefanya hivi, tumefanya hivi. Majibu mtayapata very soon.
Okay.
Yeah.
Kuna picha na trend ikionyesha BILLNASS akiwa amembeba mtoto na kila mtu akanaongelea kwake, labda BILLNASS amepata mtoto wa nje na sina Nandy. Hebu unaweza ukaongelea kidogo kuhusiana na ile picha?
Yeah, kama amepata mtoto nampongeza, ni kitu kizuri na anapenda sana watoto. I'm so proud of him.
Okay.
Yeah.
Kuna vitu labda BILLNASS anakuficha baadaye unakuja unapenda kwenye mitandao?
I don't know.
Hapo hapo Nandy ulisema kwamba kuhusiana na harusi mwaka jana wakati unavalishwa pete mwezi wa 4 kwamba harusi itafanyika baada ya corona kuisha, na tumeona pia zimepungua. Labda process mlishia wapi? Naona mpaka barua
Haijaisha corona. Nimesema imepungua. Corona haijaisha.
Kwa hiyo tuendelee kuisubiria.
Subiri ishe.
Okay, we ni moja tu ambao unatumia TikTok. Na kuna video yako moja ilikuwa inatembea ikisema kuwa mwambieni unahitaji mtoto. Unadhani muda mwafaka labda huu mwaka huu 2021 ni mwafaka kwako kupata mtoto?
Baba akikubali kuwa na mtoto nitampatia mtoto.
Okay, Nandy yupo tayari.
Please katoa majina mpaka Rose, mtoto wa Rose katoa yeye jina mwenyewe.
Okay.
Umeona eh? Yeah, baba akiwa tayari kwa mtoto nitampatia mtoto.
Okay, kimaanisha kuwa upo tayari.
Na ni baba gani labda?
Sasa si ndo subirini sasa.
Yaani kwa maana hiyo kwamba ni unasubiri baba, ina maana tayari uko kwenye mahusiano na huyu mtu ambaye
Mimi niko kwenye mahusiano sasa, ndo baba akubali mimi kuwa na hiyo mimba. Kwa akiwa kikubali mimi kuwa na mtoto nitampatia mtoto.
Yeye anahitaji mtoto, ashaanza kuposti mpaka na mtoto wa Instagram. Kuonyesha kwamba anahitaji mtoto.
Nani? Ah, ni yupi?
Nenga.
Sikasha posti mtoto. Sasa anataka wapi?
Sasa ana kiu ya kupata mtoto.
Unajua yule sio mtoto wake. Kama yule ni mtoto wake tayari.
Kama ingekuwa ni mtoto wake tungejua tu, wala tusije kuuliza.
Sijui hata mimi.
Okay. Take yako ni ipi pale ambapo utakuja kugundua siku moja kuwa BILLNASS ana mtoto nje ya mahusiano yenu?
Sikashamweka mtoto.
Okay, yule ni wa kwake.
Itakuwa ni wa kwake.
Okay.
itakuwa una uhakika kama una na wewe una
Sasa sijui, yani sijajua ni wa nani, lakini kwa vile ninavyoona anaonekana ni wa kwake. Na alikuwa anatamani sana mtoto, so labda maybe amepata mtoto.
Sawa, na umekubaliana nalo hilo.
Okay.
Kwa nini pinga kati ni yeye na mama mtoto wake?
Alikuwa anatamani sana kupata mtoto na inamaanisha unajua kuwa alikuwa anatamani sana kupata mtoto. Kwa nini hawakumpa?
Time ilikuwa bado.
Okay, sasa hivi yuko ready.
Yeah.
Okay.
Okay. Post yako ya Empower Africa kukanusha kwamba hujasaidiwa na record label yoyote. Ni nini ambacho kilitokea mpaka ukaandika vile?
Yeah.
Maana sijaona sema kwamba kuongelea vibaya kwamba umesainiwa sasa hivi.
Yeah, nimeona sehemu nyingi nyingi tu walikuwa wameandika, and I think kuna page sasa hivi ambazo zinakurupuka tu. Kwa mfano nimeona unakuta wananiandika nimesema sio wanaume tafuteni hela, sijui ndio maana mnaachwa. Sijawahi kuongea kitu kama hicho mahali popote. Sijawahi kuwa disrespect wanaume hata siku moja. Na najua kwa nini wanaandika hivyo. Mara waandike sijui BILLNASS sijui nimeachwa ndio maana sina hela. Hajawahi kuongea kitu kama hicho. So wanatumia vibaya. Kwa hao ndio wanakuja Nandy amesainishwa, sijui nini. No, sijawahi kusema nimesainishwa. Ndio maana nikaamua kukanusha kwa sababu sehemu tofauti tofauti hamwezi jua kwamba mimi kuna watu gani au labda mimi nimesaini deals gani ambazo bado hazijaonekana. Kwa hiyo zinaleta ile distraction. Kwa hiyo sasa ndio maana nikaamua kuikanusha kwamba haiko hivyo. Mr. Eazi ni business partner wangu. Tuna vitu tofauti pia ya muziki. Yule ni mfanyabiashara na mimi ni mfanyabiashara. Hamwezi jua labda ni mazungumzo yetu ni kwa ajili ya wasanii wangu. Hamwezi jua, yes. Yani kuna vitu vingi tunafanya na wananifanyia pia distribution ya muziki wangu.
Sawa, Nandy, ulikanusha taarifa ya kwamba haujasainiwa na Mr. Eazi.
Ndio nimeijibu.
Umeshajibu.
Okay, wengi walifikiria kwamba leo tutakuwa na uzinduzi wa Test EP.
Yeah.
Yes, lakini imekuwa tofauti. Umetambulishwa kama balozi wa Guinness, which is good. Idea ya kufanya kitu kama hichi ilikuwa vipi na haukufikiria labda kudisappoint baadhi ya wadau?
No, hapana. Sidhani kama kuna mtu yuko atakuwa disappointed kwa ajili ya mafanikio ya mtu. Ni wachache wenye roho hizo. I hope watu wote nilioalika wamefurahi kuona. Haya mambo ya uzinduzi ya kuimba, nimefanya tour, naendelea kufanya tour. Wananiona naimba, ndio hizo hizo nyimbo naziimba. But this is so special Kwa ajili yangu na mashabiki zangu na wale watu ambao wanapenda mafanikio yangu. Sio kitu kidogo. Sijawahi kuongelea sana masuala ya mafanikio ya ubalozi au whatever, lakini for this Guinness, kiukweli yani imeongeza, sijui niseme imeongeza nini kwenye maisha yangu, yani kwa asilimia inaenda hata 80 imebadilisha maisha yangu in short, yeah.
Mkataba wa muda gani?
Mkataba muda gani?
Yeah.
Naomba niweke private.
Mwaka labda hivi.
Nafika.
Ya mahusiano yenu.
Sikashamweka mtoto.
Okay, yule ni wa kwake.
Itakuwa ni wa kwake.
Okay.
Itakuwa una uhakika ama una na wewe una
Sasa sijui, yani sijajua ni wa nani, lakini kwa vile ninavyoona anaonekana ni wa kwake. Na alikuwa anatamani sana mtoto, so labda maybe amepata mtoto.
Sawa, na umekubaliana nalo hilo?
Okay.
Kwa nini pinga kati ni yeye na mama mtoto wake?
Alikuwa anatamani sana kupata mtoto na inamaanisha unajua kuwa alikuwa anatamani sana kupata mtoto. Kwa nini hawakumpa?
Time ilikuwa bado.
Okay, sasa yuko ready.
Yeah.
Okay.
Okay. Post yako ya Empower Africa kukanusha kwamba hujasaidiwa na record label yoyote.
Yeah.
Nini ambacho kilitokea mpaka ukaandika vile? Maana sijaona sema kwamba kuongelea vibaya kwamba umesainiwa sasa.
Nimeona sehemu nyingi nyingi tu walikuwa wameandika, and I think kuna page sasa hivi ambazo zinakurupuka tu. Kwa mfano nimeona unakuta wananiandika nimesema sio wanaume tafuteni hela, sijui ndio maana mnaachwa. Sijawahi kuongea kitu kama hicho mahali popote. Sijawahi kuwa disrespect wanaume hata siku moja. Na najua kwa nini wanaandika hivyo. Mara waandike sio BILLNASS sijui nimeachwa ndio maana sina hela. Hajawahi kuongea kitu kama hicho. So wanatumia vibaya. Kwa hao hao ndio wanakuja NANDY amesainishwa, sijui nini. No, sijawahi kusema nimesainishwa. Ndio maana nikaamua kukanusha kwa sababu sehemu tofauti tofauti hamwezi jua kwamba mimi kuna watu gani au labda mimi nimesign deals gani ambazo bado hazijaonekana. Kwa hiyo zinaleta ile distraction. Kwa hiyo sasa ndio maana nikaamua kuikanusha kwamba haiko hivyo. Mr. Eazi ni business partner wangu. Tuna vitu tofauti pia ya muziki. Yule ni mfanyabiashara na mimi ni mfanyabiashara. Hamwezi jua labda ni mazungumzo yetu ni kwa ajili ya wasanii wangu. Hamwezi jua, yes. Yani kuna vitu vingi tunafanya na wananifanyia pia distribution ya muziki wangu.
Sawa, NANDY, ulikanusha taarifa ya kwamba haujasainiwa na Mr. Eazi.
Ndio nimeijibu.
Umeshajibu.
Okay, wengi walifikiria kwamba leo tutakuwa na uzinduzi wa Test EP.
Yeah.
Yes, lakini imekuwa tofauti. Umetambulishwa kama balozi wa Guinness, which is good. Idea ya kufanya kitu kama hichi ilikuwa vipi na haukufikiria labda kudisappoint baadhi ya wadau?
No, hapana. Sidhani kama kuna mtu yuko atakuwa disappointed kwa ajili ya mafanikio ya mtu. Ni wachache wenye roho hizo. I hope watu wote nilioalika wamefurahi kuona. Haya mambo ya uzinduzi ya kuimba, nimefanya tour, naendelea kufanya tour. Wananiona naimba, ndio hizo hizo nyimbo naziimba. But this is so special kwa ajili yangu na mashabiki zangu na wale watu ambao wanapenda mafanikio yangu. Sio kitu kidogo. Sijawahi kuongelea sana masuala ya mafanikio ya ubalozi au whatever, lakini for this Guinness, kiukweli yani imeongeza, sijui niseme imeongeza nini kwenye maisha yangu, yani kwa asilimia inaenda hata 80 imebadilisha maisha yangu in short, yeah.
Mkataba wa muda gani?
Mkataba muda gani?
Yeah.
Naomba niweke private.
Mwaka labda hivi.
Nafika.